Naibu wa Rais wa Jamhuri wa Kenya, Mheshimiwa Gavana wa Narok County Ole Ntutu, viongozi wa kanisa, wabunge, maseneta, wananchi, amjambo. Bwana asifiwe. Enda swabogin. Sasa mimi sitakuwa na mengi, mimi nitaongea kwa haraka sababu ya time. Yangu ya kwanza, naibu wa rais, tunakushukuru kuja hapa Transmara. Ya pili, nakushukuru vile umekuja kuchangia kanisa. Nataka leo nieleze wewe ukweli. Katika Kenya hii, serikali ya Kenya Kwanza, kanisa ndiye amesimama karibu 65% katika eneo la Kenya mzima. Kanisa kuja umefanya mzuri. Mimi najua eneo ya Transmara hii, karibu ile kura tumepata Kilgoris constituency imepitia wapi? Kanisa. Na mimi nashukuru sababu umekuja kurudishia nini? Shukurani. Neno la pili ambao nataka kusema, geji yetu kama Wamasai, sababu mimi nafurahia, sababu mimi ni kwa mtu ya Kenya Kwanza, mfuasi sugu kubwa kabisa. Na pengine hata hivi karibuni mimi sitakuwa mbali na serikali. Sasa mimi nasema hivi, tunashukuru sababu ile kazi tumefanya ndio hii matunda tumeona. Ya nne, security. Kwa ukweli vile mbunge amesema, hii eneo yetu ya Lolgorian hatuna chochote, hatuna gari ya security, na tuna border hapa Kenya na Tanzania, tuko na hiyo shida. Na hii eneo ya gold iko kwa wingi, na unajua wakora wanafuata pesa. Sasa hata OCPD akiwa na ana gari tunakuwa na shida na hiyo. Hebu angalia hiyo, tunakuomba. Ingine tunaomba ile college ambayo MC ameomba, tunaomba kabisa hata sisi tuwe na hiyo. Mheshimiwa Ntutu, tunakushukuru sana kwa ile kazi umeshafanya. Tuko na barabara mheshimiwa inatoka Kianja hapa. Lami imetoka Lolgorian ikakuja, Kianja ikakuja. Utukutanishie tu hapa Kianja na Lolgorian. Alafu hii Mheshimiwa Ntutu na governor Musukume iende Narok. Tutakuwa hata sisi tuko sawa sawa. Tunashukuru nyinyi, asanteni, Mungu awabariki. Ya mwisho, mimi naungana na wewe kwa kitu moja. Hakuna vile tutatengeneza serikali ati watu wengine akuja kubenefit wala hakuwa anapiga hiyo serikali. Mimi naungana na hiyo 100% mbele ya Mungu, sababu ati tunatengeneza serikali alafu wale watu walikuwa wanatupiga ndio wanataka kule mara ya kwanza. Na hata Ntutu mimi nakuelezanga tu kila siku hivyo. Wakuje nyuma, sisi tukunye kwanza maziwa, alafu ile tumebakisha tuombe. Alafu kesho akikuja kama tukuje wote. Asanteni, Mungu awabariki.
Your